Hujambo mwanamichezo, popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, karibu sana tuyazungumze yale ambayo huwa unatamani kuyapata kupitia Kitenge TV. Leo nakwenda kuzungumza na mmoja wa wachambuzi wakubwa Tanzania kutoka Wasafi FM, George Job na meneja wa Dickson Job. Kuna vingi vinazungumzwa hapa kuhusu situation ya Dickson Job kutokuitwa kwenye timu ya taifa. Nafikiri hata wewe pia una vingi vinakuchanganya. Tunakwenda kupata majibu hapa na kuliweka sawa. Pasi na kusahau pia michezo ambayo Simba na Yanga wanakwenda kucheza hatua robo finali ligi ya mabingwa Afrika, Simba dhidi ya Ahly, Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Karibu sana. Naitwa Diego, picha na kupa Zuberi Sotman, hii ni Kitenge TV. Karibu tuzungumze na George, vipi?
Salama, kwema.
Kwema, tuko sawa.
Alhamdulillah.
Hangaiko, kazi.
Mungu mwema.
Mungu ni mwema.
Yeah.
Hatulalamiki.
Kabisa.
Sawa. Diki, kwa moja kwa moja, George, kuna vingi vinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu Dickson Job kutokuitwa kwenye timu ya taifa na wengi wanahusisha hili na inasemekana aligomea moja ya mchezo kukataa kucheza nafasi ya beki wa kulia, yani namba 2, kwa sababu yeye ametrain kucheza beki wa kati na ana mazoea ya kucheza eneo hilo. Wanahusisha jambo hilo na kutokuitwa kwenye timu ya taifa ambayo inakwenda kucheza michuano ya FIFA Series mwaka huu 2024. Unamsimamia Dickson Job, kuna ukweli kiasi gani kwenye hili?
Mimi nadhani ukweli uliopo ni Dickson hajaitwa timu ya taifa. Yeah, that's the truth kwamba hajaitwa timu ya taifa. Kwa hayupo kwenye timu ya taifa. Yeah, na sio kwamba labda hajaomba asiitwe, ila hayupo timu ya taifa. Kwa hiyo ni kwa mujibu wa mwalimu ambaye ameita kikosi na the technical bench. Kwa hiyo yeye kama mchezaji anapaswa kuheshimu maamuzi ambayo amefanywa na technical bench. Kwa hiyo as management pia na sisi tunaheshimu vile vile, kwa sababu hata katika nyakati ambazo yeye anaitwa kuna wengine walikuwa hawaitwi. Yeah.
Yanazungumza yote, wanamichezo wanatamani kufahamu kuna ukweli kiasi gani kuhusu kugomea mchezo na kukataa kucheza nafasi ya beki namba 2.
Kuhusu Sijui, siwezi kulizungumzia sana hilo kwa sababu ya AFCON ni AFCON na Dickson namba 2 huwa anacheza pia. Kwa hiyo mara kadhaa watu wamemuona, siwezi kusema achezi kwa sababu watu washamuona akicheza mara kadhaa. Kwa whatever that happened in AFCON nadhani itakuwa ime happen kwenye AFCON. Kwa hiyo ni baina yake yeye na the technical bench ambao watakuwa wanajua, na pengine viongozi wa msafara na watu wengine wa mamlaka ambao walikuwepo huko. Kwa hiyo scenario ya kusema kwamba labda wanahusisha hivi na hivi, mimi sitaki sana kuihusisha kwa sababu AFCON imefanyika January, eh? Yeah, imefanyika January. Sasa hivi tuko kwenye March. Kwa hiyo sijui, siwezi kusema kama hiyo ndo main reason. Yeah, mimi nataka kuheshimu tu maamuzi ya technical bench pamoja na walimu ambao wameteua timu.
Sawa sawa. Timu ya taifa inafanya call up ya wachezaji kulingana na current form ambao wachezaji wako nayo. Current form ya Diki kwenye kikosi cha Young Africans outstanding, anaanza kwenye kikosi cha kwanza akicheza pacha na Ibrahim Bacca. Kuna baadhi ya mechi pia anavaa kitambaa cha unahodha Bakari Mwamnyeto akiwa yuko mbao ndefu. Nini sababu ya Diki kutokuitwa? Labda kama management umekaa mka assess, wewe pia ni mtaalamu wa football, mchambuzi, unafikiri nini itakuwa sababu ukiacha kuheshimu kile ambacho benchi la ufundi la timu ya taifa imefanya?
Yaani nikisema ni tuzungumze kiufundi kwa sababu siko kwenye view ya mwalimu nini ambacho anataka kufanya. Kwa hiyo sijui ambacho yeye anaamua kukifanya, lakini ukizungumzia kwa ubora wake unaweza kusema ni moja kati ya mabeki bora, miongoni mwa mabeki bora Tanzania, utazungumza hivyo. Umezungumzia current form yake, of course yuko kwenye good form, na tangu amerudi AFCON namna mchezo ambao amekosa. Amecheza mechi almost zote. Kwa hiyo yuko kwenye form nzuri. Hayo mengine anabaki kuwa ni maamuzi ya mwalimu, and sometimes sio lazima kuwe na sababu ya msingi wewe kutokuitwa. Ni idadi tu ikiwa imeenea, manake you are out of the squad. Kwa hiyo sijui kama kuna sababu ya msingi sana.
Kwa tueleweke kwamba idadi ilienea, wakaona Dickson Job, no, he's out kwa sababu idadi imetosheleza.
Yeah, inawezekana idadi imetosheleza, lakini pia mahitaji ya mwalimu, anahitaji kitu gani? Umeelewa? Anahitaji watu wa namna gani? Kwa hiyo hiyo ndo kitu ambacho wewe mwalimu peke yake ndo anajua.
Kwenye page ya Bin Kazumari pale, andiko ambalo aliandika chini umeweka comment ya kucheka pale Jojo. Ile ilikuwa inamaanisha nini? Kile kilichoandikwa pale ni sawa ama umefurahi kuona kile sio sawa?
Andiko lilikuwa linasemaje? Sikumbuki.
Kuhusu Dickson kugomea mchezo na kukataa kucheza nafasi ya beki namba 2. Ukaja uka comment emoji za kucheka tu pale.
Labda ilikuwa inafurahisha.
Ah, okay. Ukumbuki na yani ukumbuki umechekea nini?
Ah, mpaka nitakuwa nimecheka maana kuna sababu. Yeah, of course unajua kwa sababu mimi sio chizi, siwezi kucheka bila sababu. Kwa hiyo there is a reason, kulikuwa na sababu ya mimi kucheka pale. Kipo ambacho kilichekesha ndio maana nikacheka.
Sawa sawa. Tumalize kwa hili kwa upande huo. Unazungumza na Na Dick, nini ambacho anazungumza kwa wakati huu binafsi baada ya kuona selection ya timu ya taifa?
Hey, he's very fine. Yuko very fine, ana focus na mchezo wake wa baadaye na majukumu yake mengine ya club. Kwa hiyo he's very fine na anaelewa kwamba kuna kuitwa na kuna kuto kuitwa. Yeah, kwa hayuko disturbed kwa namna moja au nyingine kuto kuitwa. Yeah, yuko very fine. Come.
Sawa sawa. Timu ya Tanzania tuna wawakilishi wawili kwa michuano ya kimataifa, Simba na Yanga, hatua ya robo finali. Kuna mengi yanazungumzwa kuhusu nafasi ya watu kufanikiwa kwenda hatua nusu finali. Simba dhidi ya Ahly, Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Na karata yako iko wapi Job kati ya hawa wawili watani wa Kariakoo? Nani unamuona ana nafasi ya kwenda robo no, ya kwenda nusu finali, nani ambaye hana nafasi hii?
Whoever ambaye atafanya vizuri atakuwa na nafasi ya kwenda nusu finali. Fixture ni ngumu kwa sababu Ahly na Mamelodi ni vigogo najua. Huyu mwingine bingwa wa CAF Champions League, mwingine ni bingwa wa African League. Kwa hiyo tunakaribisha mabingwa wawili wa michuano mikubwa ya CAF Tanzania. Na kwangu mimi naona ni platform ya kuzipima timu zetu zinafikia wapi, kwa sababu tunataka kuingia kwenye meza ya vigogo na hatuwezi kuingia kwenye ile meza bila kuwafunga vigogo. Ili uanze kutengeneza kelele zitakazosikika, the big waves, ni lazima pia uwapige hao ambao wanaonekana kuwa ni wakubwa. Kwa hata katika nyakati ambazo Mazembe alikuwa anataka kuingia kwenye hizo tables, ndio kipindi kile kwa ameanza kuwafunga kina Ahly na watu wengine. Kwa na sisi tunapaswa kuanza kufanya hivyo. Simba ameshafanya mara kadhaa kumfunga Ahly, kumaliza top of the group ambalo Ahly yupo, lakini sasa hizi ndo stages ambazo zina matter zaidi, kumtoa nje ya michuano na wewe kusogea mbele. Kwa sababu we are all looking for history kufika kwenye semi-finals. Nafasi zetu si kubwa, lakini tunapaswa kutumia kwa uchache hizo asilimia ndogo ambazo tunazo.
Kati ya viwili nijibu kimoja. Young Africans, Mamelodi Sundowns. Nani anakwenda nusu finali? Kwa mtazamo wako, ukiangalia quality ya vikosi vyote hivi viwili.
Rudia swali.
Young Africans, Mamelodi Sundowns, nani anakwenda hatua nusu finali? Ukiangalia quality ya vikosi vyote hivi viwili, namna ambavyo una screen mchezo tactically.
Mshindi.
Ushindi. Okay.
Mshindi wa hiyo tie anaenda semi-final. That's the fact.
Ukiangalia ubora haumuoni mshindi kabla mchezo haujachezwa.
Mamelodi ni bora kuliko Yanga. Yeah, Mamelodi ni bora kuliko Yanga. Lakini dakika 90 pia zinaweza zikawa zina nafasi. Asilimia 60 ni ya Mamelodi, 40 ni ya Yanga. Kwa hiyo ni kazi kwa Yanga kuiconvert hiyo 40 na ku work out. Yeah, hiyo ndo honest opinion.
Kwa nafasi kubwa ya kwanza na kwa Mamelodi Sundowns.
Of course, kwa sababu ni mtu ambaye amefika kwenye hizi stages mara nyingi zaidi kuliko Yanga. Ni mtu ambaye tayari ameshakuwa mpaka bingwa. Kwa hiyo anajua zaidi nini cha kufanya kuliko Yanga. Lakini recently Yanga amekuwa kwenye form nzuri. Last season Mamelodi ameishia nusu finali ya klabu bingwa Afrika, Yanga ameenda finali ya shirikisho. Ni michuano miwili tofauti, lakini yote ni michuano ya CAF. Kwa hiyo kwa miaka hii ya hivi karibuni, tuseme kwa mwaka jana, maana sio kwa miaka hivi karibuni, kwa huu mwaka mmoja Yanga ameperform vizuri zaidi kwenye michuano ya CAF kuliko Mamelodi. Lakini hiyo haimata tena kwa sababu Yanga alipofanya vizuri kwa ni shirikisho na huku ni klabu bingwa. Kwa tunahitaji kuona nini anaweza kafanya kwenye hii stages. Ila ukisema uangalie kwa timu tulizokuwa nazo Tanzania ambayo inaweza ikajipapatua mbele ya Mamelodi, of course utahitaji Yanga.
Kwa upande wa Simba dhidi ya Ahly.
Mimi naona Simba anapaswa kushinda.
Okay.
Yes, nikisema anapaswa,
Yaani kwamba ni haki yake, lazima ashinde.
no. Sio kama ni lazima. Ahly ni mkubwa kuliko Simba. Hiyo inaeleweka hivyo. Lakini hata wao wenyewe ukiwauliza watakwambia huyu ni mtu ambaye tushakutana naye mara kadhaa. Lakini mimi bado niko kwenye ile belief ya kwamba Ahly bado hayuko kwenye ubora wake ambao ulimfanya akatambulika vile ambavyo watu wengi walikuwa wanamtambua. Na ndio maana umeona kwenye matches nyingi pia muhimu Ahly ana struggle. Inawezekana anapita lakini ana struggle kwenye nyakati nyingi ambazo ni muhimu. Sasa hapo inabaki ni up to Simba kwenye zile nusu nafasi kuzifanya kuwa nafasi kamili. Katika yale mazingira ambayo yanaonekana ni hafifu au madogo, wao kuyafanya kuwa fursa. Hapo ndo itabaki kuwa kwao. Lakini sasa changamoto nyingine ni kwamba katika Simba zote zilizoingia robo finali, hii kidogo kiwango chake kiko chini kuliko zingine zilizopita ambazo zilifika kwenye hizi hatua za robo finali. Mfano tu hata Simba ya msimu uliopita ambayo ilitolewa na Wydad.
Hii nadhani kidogo haiko bora kama iliyopita. Lakini kwenye football jinsi ilivyo ni ubora unao count ni siku husika ya mchezo. Yaani umekuwa bora kiasi gani kwenye siku husika ya mchezo. And sometimes unaweza usihitajike uwe bora sana, lakini mpinzani wako akawa na siku mbaya ofisini. Ushai kuona kuna sometime mtu unafuzu sio kwa sababu umefunga ila mpinzani wako kajifunga. Kwa sometimes it happens. Kwa hata yeye bado ana chances za kuvuka yeye kama Simba. Lakini sasa ni kazi kwake kufanya hizo nusu nafasi na hiyo asilimia ndogo kuigeuza kuwa yenye thamani zaidi.
Sawa. Mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Jojo.
Asante sana.
Bwana, hongera, kazi nzuri.
Shukrani.
Ukionana na Captain Shark mwambie bado na michezo hawajaridhika kwa majibu ambayo tunayapata.
Kwa nini? Kwa nini?
Maana stories zinafungwa fungwa ziko nyingi.
Hamna, unajua timu ya taifa ni timu ya watu wote, wachezaji wote. Ushaelewa? Kwa hiyo kama leo anaitwa Dickson, the next day akaitwa mwingine, that's how it goes. Umeelewa? Na yeye ameshatumikia timu ya taifa kwa ngazi ya under 17 to under 20 to under 23 To senior team.
Ngazi zote amecheza.
Umeelewa? Kwa hiyo anatamani ndio kuendelea kuitumikia timu ya taifa, lakini yeye sio mwenye maamuzi ya kusema sasa naenda kucheza au siendi kucheza au naitwa au siitwi. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anakuwepo kwa wakati husika, akiona na haja ya kumtumia, he's available. Yeah.
Mimi nikushukuru sana Jojo.
Asante sana.
Bwana huyo ni George Job, meneja wa Dickson Job, mchezaji wa Young Africans, nahodha msaidizi na nyota wa timu ya taifa ya Tanzania. Nafikiri yale ambayo alikuwa anakutatiza kwenye mitandao ya kijamii kwa namna moja au nyingine utakuwa umepata majibu ya kinifu kufahamu kile ambacho kinaendelea na nini ambacho kimezungumzwa, ukweli wake ni upi. Naitwa Diego, picha na kupa Zuberi Strotman. Asante na kwaheri.